Karibu sana katika kipindi chako cha Afya Bora na Kipato Imara, na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni Professional Finance and Health Consultant, ni mtaalamu na mshauri katika masuala ya kifedha na maendeleo pamoja na ushauri wa afya. Na mada yetu ya leo itakuwa ni discipline your disappointment. Jinsi gani unaweza kufanya vile vitu ambavyo kwako ni udhaifu na ukavifanya kuwa ni vitu imara sana katika maisha yako. Discipline your disappointment inaingia katika namna kubwa sana katika shughuli zetu za kila siku, inaingia katika namna kubwa sana katika upande wetu wa maamuzi tunayofanya kifedha, lakini pia inaingia katika namna kubwa sana katika maamuzi tunayofanya kwenye upande wa afya zetu. So discipline your disappointment. Weka nidhamu katika vile ambavyo vinakushinda na kuvifanya viwe ni vitu ambavyo ni imara katika upande wako. Katika upande huu tutaangalia kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa apambane ili aweze kufanikiwa kukidiscipline. Na kitu chenyewe cha kwanza ni time management. Discipline your disappointment. Weka nidhamu katika vitu ambavyo kwa hakika vinakudhoofisha, vinakufanya ushindwe kuonekana katika yale maendeleo unayotaka wewe kwenye mafanikio. Kwa hivyo time management ni nini? Kwanza, kabla ya binadamu kufanya mambo yoyote ni lazima aweze kudiscipline muda wake. Kudiscipline muda maana yake ni kuzingatia katika masaa yako ya siku jambo gani unalopaswa kulifanya ili uweze kulifanya katika namna inayotakiwa. Sasa ukishindwa kudiscipline time, kwa hakika hakuna chochote utakachokiweza kukifanya. Wako wengi ambao wameshindwa kuyafanya maendeleo kwa sababu tu ya muda wa kuamka, kuendekeza usingizi, kuendekeza kulala, kuendekeza kupoteza muda katika namna ambayo haina maana. So discipline your disappointment, unaposeti alamu yako katika upande wa time management, achana na kubonyeza button ya snooze. Snooze 5 minutes, snooze 10 minutes, snooze 15 minutes. Hizi zinakupoteza na zinakuharibia muda wako. Kwa nini? Kwa sababu unashindwa kudiscipline time management. Kwa hivyo katika discipline your disappointment, kuweka nidhamu ya vitu ambavyo vinakuangusha, cha kwanza ni muda. Kitu cha pili ni discipline your agreement. Weka nidhamu ya makubaliano yako. Umekubaliana na mtu mtakutana muda fulani, umekubaliana na mtu mtaonana sehemu fulani. Ni muhimu sana kuweza kudiscipline agreement, kuweza kuweka nidhamu ya makubaliano yako. Kwa nini? Kwa sababu deals na mipango yote inafanywa katika makubaliano. Sasa wewe unashindwa kupiga hatua kwa sababu hutimizi makubaliano yako. Unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuahirisha, unapostpone sana. Kitu kidogo unaahirisha, kitu kidogo unaahirisha, kitu kidogo sitafanya, kitu kidogo sitakwenda, kitu kidogo sitakuwepo, kitu kidogo, kitu kidogo, kitu kidogo. Why? You have to discipline your appointment. Lazima uweke nidhamu ya makubaliano yako unayokutana na watu. Kwa hiyo leo tumeangazia katika mambo makubwa mawili katika upande huu wa discipline ya disappointment. Ni muhimu sana kwa binadamu hasa katika kipindi hiki cha utandawazi. Lazima mtu uweze kuwa na discipline ya muda ili uweze kuwa na maendeleo unayoyataka, kuacha kupoteza muda katika social media ambao hauna maana yoyote, kuacha kupoteza muda katika vijiwe kupiga story ambazo hazina maana yoyote, kuacha kupoteza muda katika maeneo ambayo hayana namna yoyote ya kukupa wewe kipato au kukuongezea thamani katika ile mental wealth yako. Lakini la pili, discipline your appointment. Weka nidhamu ya muda ndugu yangu. Umeshapanga kukutana na watu katika mazingira ambayo utakutana nayo, iwe ni kikao, iwe ni sehemu, iwe ni deal ya biashara, iwe ni deal ya makubaliano yoyote, basi weka appointment zako zikae vizuri. Usivuruge appointment kwa sababu ya mambo madogo ambayo ni distraction ambazo unaweza ukazicontrol mapema kabla hazijaingia. Lakini bila kuwa na discipline ya time, utaweza kuona kuwa hautaweza kuwa na discipline ya appointment unazotaka kuweka na watu. Ni Mbaraka Mbwambo. Mada yetu ya leo ilikuwa ni discipline ya disappointment. Weka nidhamu ya vitu ambavyo vinakuangusha sana kwa kufanya uweze kuwa mdogo katika yale maendeleo unayotaka katika maisha yako ya kila siku. Na ni mwaka 2024, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukupa vipawa kucontrol hivi vitu viwili, time pamoja na appointment, ili uweze kuyapata mafanikio unayoyataka.
Popote pale ulipo, shika dua hii: mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Ni afya bora na kipato imara. Mbaraka Mbwambo, mtaalamu na mshauri katika masuala ya kifedha, biashara pamoja na masuala ya afya. Muda na wakati mwingine, asante sana.